Kenya kuna kabila mbili. Hii Kenya kuna kabila mbili, na hii kabila mbili iko kabila mbili, na hii kabila mbili au wanakuwa tu mbili hivyo tu. Kabila number one ni maskini na mwenye ako nayo, maskini na tajiri, ukabila yenye iko Kenya. Na mtu maskini ni mtu mjinga kabisa. Mimi wanaambia mimi kwa kanisa kitambo sana sana Wakristo wote kujeni hapa kwanza, inafaa mpigwe viboko mingi sana nyinyi. Wakristo wapigwe viboko. Mimi nilikuwa najua kitambo mtu ukienda kwa kanisa ilikuwa Sunday ni siku ya kuomba Sunday. Kuna wale wa Saturday, Saturday ni siku yao ya kuomba, which means kwa wiki wanaomba mara ngapi? Moja. Mapasta wakachange saa hii mara tatu, zote sadaka. Sunday mu kanisa, Tuesday kanisa, Sunday kanisa sadaka, Tuesday kanisa sadaka, Friday kanisa sadaka. Mnaanza Monday, Monday sasa ni finali. Tunaambiwa toa fungu la kumi. Kumpafu wewe, wewe na ujinga yako ati umebeba fungu la kumi napea pasta anakuombea. Angalia pasta anaishi wapi na wewe unaishi wapi? Pasta anaishi Karen na wewe unaishi Lower Karen. Kumpafu wewe, ambia pasta ni sawa. Chukua hii kanisa yako peleka Karen, jaribu tu ile ya Waluhya ngoja sikuti hautakaa hapo wajinga. Yaani sisi aona kama una kaa tu aona, wacha kujifanya aona. Yaani wewe mwenyewe unajua aona na unataka kujifanya uko nayo. Kila mtu anakaa kwa klasi yake. Kama una kaa tu sina. Wakenya tusimame mara. Na mimi najua mwanasiasa ni mwanasiasa tu, wazuri ni wachache, wanasiasa wazuri ni wachache, lakini wote hakuna mtu mzuri. Mimi saa zingine nakaa chini peke yangu, mimi kama Mosi Jakababa, hakuna mwenye nijui, najulikana Kenya mzima, lakini mimi nikitembea mahali lazima nitumie, kama ni pesa yenye iko chini ni 2000. Mimi ati mimi niko na sina watu wenye nifuata Omos bado sijapewa, sina na sipewi. Mheshimiwa, mheshimiwa, na usikubali muda kuita mheshimiwa. Hizo jina kubwa kubwa, ati kiongozi. Sio kiongozi, ni pesa yako. We bage bage ati kiongozi eh? Niite Omos. Mimi ni Omos, sio ati kiongozi. Kiongozi ni jina ya kuambia wewe ni mwezi sasa toa. Hiyo ndio maana ya kiongozi. Kusema tu kweli, mimi nimefight, nikasikwa, nikapigwa, niko tu bado nakaa Soweto, bado naniambia mwanasiasa na kusema wachache. Saa hii asikuwa na Omos, ati mimi Omos bado naishi Soweto. Kwani Omos umefuatia Wakenya wa kutosa. Nimekuchukulia nyumba hata Githurai. Omos nimekuchukulia nyumba Westland. Usilipe rent, kaa hapa. Umefuatia Wakenya kutosa. Hakuna. Na niliambia hii 2025 nitang'oa mtu meno. Mos ongea, ongea, naongea mama yangu. Mos ongea, ati ukiongea tunafurahi. Mimi Mos wana hawa nimemuka eh.
Nimekaa kwa nyumba yangu. Oh, wacha niende nichekeshe watu Jacaranda. Ati Omosh ongea, Omosh kumbavu nyinyi. Mimi nikaa kama katuni. Omosh ongea. Omosh ongea. Omosh ongea. Kila siku mbili kama hujaongea nakupigia simu. Bwana umepotea. Kumbavu wewe. Wengine pia wana adabu. Wanakupigia na reverse call. Reverse call mtu anakupigia nayo. Na hii tabia mtu hana, anataka kumkosa 200 lakini anakupiga na reverse call. Kumbavu watu wa reverse call. Mimi Omosh Jakababa naangalianga saa zingine kusema tu kweli. Hakuna mwenye anijui bwana. Na mimi bado sijapata bwana. Hujaweza naambia ati Omosh 1 hour. Oh, wewe hata kaa tu, oh, wacha nikuweke aongea hata muongee na governor hata MP. Ati huyo Omosh by the way, Omosh saa zingine anajulikana. Wacha nichukue huyo Omosh nimpate kama ni 50,000 kwa mwezi. Wapi? Akupe akufe. Akupe akufe. Natumika. Tunatumika. Vijana, tunatumika na tutatumika bado. Tusipoona mbele, tutatumika. Masaa yetu iko. Hizi masiku zingine kuchezewa. Masaa ya vurugo, vijana. Masaa ya maandamano, vijana. Samba isiende, vijana. Raila asikuje Jacaranda, vijana. Usisikie haki ya vijana. Usisikie haki ya vijana. Haki ya wamama. Haki ya wazee. Kuna haki ya vijana. Haki yako ni say direct. So mimi napima na nilisema bado siongei. Na mafans wangu, mafans wangu, mafans wangu. Nilisema 2025 na change siasa zangu. Na nilisema na change na reason. I think maybe ukiangalia Omosh ya 2024 na Omosh ya 2025 zifanani. Heri mimi Omosh Jakababa 1 hour niende mjengo yangu kuliko asubuhi na mapema na mtu bado anakuambia tu Omosh kuja uongee, uongee. Imefika wakati tuone mbele. Tuone mbele. Asanteni sana.